Inua mikono yako, mwambie tu Mungu asante. Shukuru tu Mungu. Just thank the Lord. Mwambie tu Mungu asante. The Bible says enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praises. So I just want you to thank the Lord. Mwambie tu Mungu ni asante. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru, wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwaminifu Yesu. Ni wewe tu unastahili heshima. Ni wewe unastahili. Ni wewe tu Baba, hakuna kama wewe Bwana. Father, we worship you, Jesus. We glorify your name. Unaweza tuinua mikono yako as a form of surrender. Mwambie tu Mungu asante. Asante Yesu, unaweza. Asante, wewe ni mwaminifu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Receive our praises, O Lord. Father, we present our worship as living sacrifice, O God. We present our praises as living sacrifice, O Lord. Father, accept it, O Jehovah. We open our hearts, O Lord, to worship you. We open our hearts, O Lord, to give you glory. We open our hearts, O God, to adore you. You are faithful, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, there is none like you, Jesus. Father, you are faithful, O Lord. We love you, Lord. Unaweza tuinua mikono yako pole pole. Just sing it in your heart. Sing it in your heart with hands risen up. Inua tu mikono na uimbe tu hiyo wimbo kwa moyo wako. Inua tu mikono yako, worship the Lord. Sema naleta
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
Baba, heshima,
heshima na mamlaka zipokee.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Sema naleta,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
Baba, heshima,
heshima na mamlaka zipokee.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita,
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Pokea sifa,
Pokea sifa
na utukufu, na heshima,
na heshima
ni zako Bwana.
Pokea
Na utukufu
na
na heshima
na heshima
ni zako
Tayari tumefunzwa na dada Joyce na alikuwa mafunzo mazuri sana.
And it was very powerful, right? Joyce is blessed.
Dada Joyce amebarikiwa.
John, you have a very good wife. Unajuanga?
John, una mke mzuri.
Unajuanga? Eh? Unajua, thank you. Hiyo kujua ndio important, right?
Knowing that is very important.
You have a very committed wife.
Una mke anayejitoa vizuri sana, sio rahisi.
It's not easy. Sio rahisi.
It's never easy.
Yeah, you don't take it for granted, right?
Hatuchukulii kuwa tu ni kawaida.
Mzee Levi, we welcome you.
Mzee Levi, karibu.
Nitakuchukulianga Uber asubuhi saa 2 iko kwa mlango yako.
Saa 2 huko ingia.
Second Corinthians, these are very good people in this church.
Hao ni watu wazuri sana kwa kanisa hili.
Nick, thank you so much.
Nick, asante.
Asante Nick, you're doing a good job.
Thank you. Unafanya kazi nzuri.
So 2 Corinthians 10,
Wakorintho wa pili 10:4.
verse 4. Ah, Jackie, Jackie, come and hug me. Mungefungua 2 Corinthians.
Jackie, njoo ukamkumbatie mchungaji.
This is my daughter. I've missed her. Tangu niende conference, nirudi.
Tangia mchungaji aende afungue kanisa arudi.
2 Corinthians 10 from 4. Ni hagiko mtoto wangu. Oh, I've missed you. Amen. Simpige msichana makofi.
Appreciate msichana
I have missed 2 Corinthians
Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari mdogo wa 4.
10 from verse 4. And we shall read by the grace of God.
Tutasoma kwa neema ya Mungu.
We can start from verse 3.
Tuanzie mstari wa 3.
For though we live in this world,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
we do not wage war as the world does.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
The weapons we fight with
Maana silaha za vita vyetu
are not the weapons of this world.
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu,
On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments, every pretension, and useme pretension.
kila kitu.
Where am I? Oh my goodness.
Verse 5.
Every pretension that sets itself up
Verse 5 verse. Kila kitu kilichoinuka, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu,
against the knowledge of God. And we take captive every thought
na tukiiteka nyara kila fikra
and make it obedient to Christ.
ipate kumtii Kristo.
Wow. Tell your neighbor, wow.
Ambie jirani yako, ajabu, nalipenda neno la Mungu.
I love the word of God. And I always tell you one thing.
Huwa nawaambia kitu kimoja,
The years that I've stood in this altar
miaka ambayo amesimama kwenye haya madhabahu na miaka atakayozidi kusimama, hiyo wachilia neno la unabii,
and the years that I will continue standing, I always release a prophetic word. I will preach until I am over 90.
atahubiri hata apite miaka 90.
Na sitakuwa na nywele ya white.
And she won't have gray hair.
Kama iko pia itakuwa white. Or ni gray ama ni white, whatever color it is. Amen. I will be strong.
Atakuwa bado hodari.
That is the prophetic word I give.
Huo ndio unabii ambao unajitoa.
And even as I will continue ministering in this altar,
Na hata atakapozidi kuhubiri hapa, hili neno la Mungu halitawahi badilika.
this word of God will never change. Amen.
Amen.
We have read many books.
Tumesoma vitabu vingi.
Personally, okay, nowadays I don't read as much, but when I was younger,
Siku hizi hasomi kama kitambo, lakini alipokuwa mdogo alikuwa anajipatia mahali pa kiwango.
I used to give myself a target. At least every week I have 2 books that I have read.
Kila juma amekamilisha vitabu angalau viwili,
And some of them are not even necessarily Christian literature.
na vingine havikuwa hata vitabu vya Kristo, ilikuwa vitabu tu vya riwaya.
Just fiction books. And at the end of the day, you only have the story and the imagination, but you do not have anything.
Mwishowe unakuwa umesoma riwaya yako, umefikiria hadithi hizo zote, ukatafakari na ukamaliza.
I stopped reading novels.
Akaacha kusoma hivyo vitabu, sio kwa ajili ni vibaya,
Not because they are bad, but because there is nothing they were impacting in my life.
lakini kwa sababu hakuna kitu viliathiri kwenye maisha yake.
And I'm not saying if you read novels, it's good to read books.
Amaanishi ukisoma wewe ni vizuri kusoma vitabu,
It is good to read books that enlighten you.
ni vizuri kusoma vitabu vinavyokufungua mawazo, lakini kitabu kikuu kwenye historia ni Biblia.
But the greatest book in history is this word. Because this is the breath of God.
Maana Biblia ni pumzi ya Mungu.
Anytime you read the word,
Wakati wote unasoma Biblia,
you are in communion with God.
unafanya ushirika na Mungu.
The breath of God comes in you.
Pumzi ya Mungu inakaa ndani yako.
Whatever word you read, it comes alive.
Kitabu chochote unachosoma kinafanyika uzima,
And that one now is the same for what we just read now.
na hiyo ndio sawia na ile ambayo tumesoma sasa.
The Bible tells us we live in the world.
Maandiko yanasema Duniani.
That one is a fact.
Hiyo ni ukweli.
Si kila mtu ameishi duniani?
Everybody here, we are living on earth, right?
Ama kuna mtu ameishi mbinguni sahi?
Kama kuna mtu hapa hapo mbinguni.
The Bible says, though we live in this world,
Maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili,
we do not wage war as the world wages.
hatupigi vita katika mwili.
I do not necessarily wage wars
Mimi sipigi vita
like my biological sisters.
jinsi ya ndugu zangu niliozaliwa na wao.
They may be my biological sisters.
Dada zangu niliozaliwa nao wanaweza fanana na mimi kwa sababu ya vidonge vya damu, lakini utofauti
They may be looking like me because of DNA. But now the distinction comes when it comes to the things of God.
unaingia tunapopata mambo ya Mungu.
I do not wage war
Sienendi jinsi ya mwili kama wanaume wengine,
like fellow women, because the battle that we fight, it is not a physical battle.
maana vita tunavyopigana navyo sio vita vya mwili, ni vita vya kiroho.
It is a spiritual battle. And we have to have the wisdom and the understanding
Lazima tuwe na ufahamu na hekima jinsi ya kupigana vita hivi.
to fight this battle. So the Bible says, we rise against pretensions.
Maandiko yanatuambia tunainuka kinyume na kitu chochote kinachojiinua.
Things pretension. Nimesema pretension. Hiyo kizungu tena imenisumbua kidogo. We rise against pretension.
Tunainuka kinyume na chochote kinachojiweka juu,
Things that camouflage themselves
kinachovika mwili kama eti ni ukweli.
as the truth. Yes, you may be going through difficulties in your health.
Ndio, ni ukweli, unapitia magumu kwenye afya pengine, na kitu kinajivika mwili fulani
And the camouflaging pretension reminds you of the consequences.
kinakukumbusha madhara,
But because you do not wage war like the world,
lakini kwa sababu haupigi vita kwa jinsi ya mwili ya ulimwengu,
you shall take it from a spiritual perspective.
utaiangazia katika anga, katika eneo la kiroho.
You shall speak healing in your life.
Utazungumzia uponyaji kwa mwili wako.
Strongholds. The Bible is talking about strongholds.
Ngome. Maandiko yanazungumzia ngome.
Today I want to talk about the principle of the inner man.
Leo nataka nizungumzie kanuni za utu wa ndani, the inner man.
Utu wa ndani. The inner man is the real you.
Utu wa ndani ndio wewe.
Hii tumevishwa tu mwili ndio tupate kutembea tembea.
This is just a body, a tent carrying something.
Are we together?
Tuko sawa sawa?
The principle of the inner man.
Kanuni za utu wa ndani.
Nakuambia ukishika hii, hautateseka kwa ugonjwa.
If you understand this, you won't struggle in
Because you will know there is an inner man.
Maana utajua kuna utu wa ndani, kanuni za utu wa ndani,
The principle of the inner man. The soul itself.
nafsi yenyewe.
You are a soul.
Wewe ni nafsi.
Unajuanga nini manafsi?
Do you know you're a soul?
This is just an outer covering.
Utu ni umbo.
Huyu tu ni amua ndio tumjue.
Hii tu ni kitu imebeba mua.
Juu hatuwezi fanana wote, si ndio?
Ujue. You can't look alike all of us.
Wanawake wote hawezi fanana na mimi.
All women can't look like pastor.
Na wanaume wote pia hawezi fanana na mua.
All men can't look like Davis.
Si ni kweli?
Alright?
There is the inner man, the soul.
Kuna utu wa ndani, nafsi.
That is the person that needs now to come in communion with Christ.
Huyo ndio ambaye huwa anaungana na Kristo.
But the Bible reminds us that there is a battle that is fighting that inner man.
Biblia inatukumbusha kuna vita ambavyo vinapiga utu wa ndani.
Hapo tuko kama nimekupoteza inua, nimekupea ruhusa ya kuinua mkono.
If you are getting lost, please, you are free to raise yourself.
Unasema
Hey, it's loose, I am lost.
hapo sijashika. The inner man, the soul, nafsi ndio inaokoka.
Utu wa ndani, nafsi. Soul is the one that gets salvation.
You make a decision after you get a conviction.
Unafanya maamuzi unapopata kushawishika.
And then after making that decision, you speak it.
Baada ya wewe kufanya hayo maamuzi, unakiri.
The power of speaking.
Uwezo wa kukiri.
The Bible says in the beginning, the earth was formless.
Maana nasema hapo mwanzo dunia, ulimwengu ulikuwa tupu.
Ilikuwa imeng'edia.
It was empty.
Amen. And the Bible says God spoke.
Maandiko yanasema na Mungu akatamka.
He spoke, he spoke, he spoke.
Akatamka.
And when he came to us, he said, I will make man
Na alipokuja kwetu akasema, nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu na umbo langu.
in my image and my likeness. So your inner man is the image of God.
Utu wako wa ndani ndiyo mfano wa Mungu.
Tunaelewana?
Are we together?
The inner man is the image of God.
Utu
Wanono, figure 8,
We have plumbing, we have in the other figure 8, we have figure 1, we have 0 figures.
figure 1, figure 0. That one doesn't matter now.
Hizo zote hazijalishi.
What matters, how is the condition of your inner man?
Kinachojalisha mtu wako wa ndani ni ako namna gani. Are we together?
Your handsomeness,
Utanashati wako.
it is not a problem. Tumekubali.
Hiyo we accept you are very handsome.
Tumekubali uko mrembo sana.
We accept you are so beautiful.
But what is the condition of your inner man?
Lakini je, utu wako wa ndani ni namna gani?
That is what you're working on today.
Hiyo ndio tunashughulikia leo.
And even the weeks to come.
Na hata majuma yatakayokuja.
The principle of the inner man.
Kanuni za utu wa ndani.
When you take your inner man,
Unapoangazia utu wa ndani,
add faith to your inner man.
ongeza imani ndani yake.
Tunaelewana? I hope I'm not going too deep.
Are we together?
Add faith to your inner man.
Anaenda zaidi. Ongeza imani kwa utu wa ndani.
Add the word of God.
Ongeza neno la Mungu.
Unaona vile tunakulanga ugali?
The way you eat God,
Kama sasa hivi kuna mtu vile tumekaa hivi, kuna watu washapanga sapa.
the way we are here, there are people that are arranged. Hii jioni lazima niangushe msiani.
Si ni kweli? Leo haki mimi siwezi lala bila ugali. Kwanza sisi watu wa huku, watu wa kule.
Wanasikia watu wa kule.
Lazima, in fact sijui leo nikakula na kuku, ninasikia tu leo roho yangu. Unasikia nasema roho yangu inatamani, roho yangu inatamani mseveve.
Roho yangu inatamani, nataka tu nikule tu mrenda.
Haki nikule tu mrenda nipone.
Kule tu mrenda mzuri.
Si ni kweli?
I'll be okay.
Mama uko gita.
Mama fulani.
Chukua tu mkereka, mkereka,
Sherehe ile msherehe ile pipi ile kali.
ni mshereka.
Yes.
Tengeneza roho yangu leo inataka mrenda.
My heart inataka tu mrenda.
Ama kama anatoka huko nini inaitwa aje, anatoka huko kwa mlima, eh?
Kama kutoka kule kwa mlima.
Mama wa jiko, tengeneza mukimo na ukime na ukime kama ile ya mama yako.
One kabisa.
Roho yangu inatamani mukimo.
My spirit just wants that.
Kama anatoka Kisii, wana kwa Kisii wanapenda nini?
Unapenda nini?
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho yangu inatamani.
My heart, it desires.
Kama ni Mkamba kama mimi na under 19,
If you are a Kamba like under 19 and pastor here, you just want mbaazi.
nataka tu mbaazi. Ama nini? Muthokoi ndio hiyo. Ukikula muthokoi unasikia tu umefika.
Ukula mtu unasikia wow.
Ai, unasema tu haki asante Yesu. Amen.
Hey, thank you Jesus.
The inner man desires.
Tamanio la utu wa ndani.
Now it desires some kind of food.
Sasa inatamani vyakula aina fulani.
But the most important food
Lakini chakula cha dhamana zaidi kinachoweza fanya utu wa ndani akakue ni neno hili.
that can grow the inner man is this word. Hiyo muthokoi, mokimo, boba, hizo zitakupea tu afya, si ndio?
All those who are it will give you an healthy.
Utanona, ukuwe mwenye nguvu, but spiritually the inner man can only be fed by that word.
You'll be energetic. Lakini kiroho utu wa ndani anazalishwa tu na neno.
The inner man should reach a point
Utu wa ndani lazima afike sehemu fulani.
where your inner man says, I just want to pray.
Nafsi yako inakwambia tunataka niombe.
Nani ameshaifika hapo?
Have you ever reached that point?
Na ama tu tunatamaningi tu vitu za kukula.
Or you just desire to be there?
The inner, ukisikia kumetangazwa kesha hapa,
If you hear there's a kesha,
you cannot come to kesha with your outer man.
hauwezi kuja kwa kesha na mtu wako wa nje.
Na ndio maana unaonaga kesha watu wako 10, 7, 6.
That's why you find kesha, the numbers are so low.
Because kesha ikitangazwa, watu wengine wanapiganga mahesabu.
Because when there's a kesha, other people, they start calculating.
Si ni kweli?
Right?
Nishinde job.
I stay at work through the day.
Hapo saa 9 usiku tutakuwa tunafanya nini?
Actually, what will we be doing?
Unaanza kufikiria duvet yako.
You start thinking of your blankets.
The outer man, which is the physical man, haiwezi kuja kwa kesha, haiwezi kuja maombi.
Mwili ambao ni maumbile yako sasa, mwili. It cannot come to the kesha. It can't come for prayers.
The outer man desires things of the flesh.
Mwili inatamani mambo ya mwili.
The outer man desires things that entertain the flesh.
Mwili inafurahisha, inatamania vitu ambavyo vinafurahisha mwili.
Vitu zinazofurahisha mwili.
Things that entertain your body.
Things that make you feel high.
Vitu ambavyo zinafanya unasikia kuna mchecheto katika moyo wangu.
Nasikia manze niko high, si ndio?
I feel I'm high.
Umeshaisikia the inner man, the spiritual man anataka boza. Ati manze leo nimesikia tu roho wangu wa ndani manze ni ndoo tu kidogo man,
Unasikia your spiritual man leo anataka tu cannabis. Leo tunasikia tu ni Ndani
Anaweza tamani mwanamke wa watu ama hata kama si wa watu.
anaweza tamani somebody's wife or somebody's husband.
Acha tuseme tu kweli, si ndio?
Let us now speak reality.
The inner spiritual being
Nafsi yako ya kiroho
has to be fed with this word.
lazima ilishwe na neno.
The minute you feed your inner man with the word,
Unapolisha utu wako ndani na neno, hautaenda mrama,
you shall not go wrong. You shall not go wrong.
hautapotea.
The inner man is a witness.
Utu wako wa ndani ndiyo shahidi yako,
It witnesses to you deception.
atashuhudia kwako uongo,
Because you shall compare everything with this word.
maana utalinganisha kila kitu na neno,
Because you shall have known that word.
maana utakuwa umejua hiyo neno.
Why do we have Shakahola cases?
Mbona tuna kesi za watu kutapeliwa na makanisa maovu kama Shakahola?
Because they do not want to feed their inner man with this word.
Maana hawataki kulisha nafsi zao.
Wetu vile pastor amesema,
The way Pastor he has just said, you know, you follow.
because you do not compare it with this word.
Maana haulinganishi na neno na Biblia.
Unaenda kwa kanisa unapata watu wanatolewa machura kwa tumbo,
You go to church unapata watu ni machura tu zinatoka.
watu wanatabiriwa vitu zenye hazipelekani.
Watu wanatabiriwa tu majeneza na makaburi.
Makaburi, naona kaburi, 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 kaburi.
Naona kaburi ya papo.
Alafu wewe ndio umeogopa.
Because you are saved,
Huyo mtumishi anakuambia toa bahasha elfu. Roho anasema. Unajua hata sauti, unajua mimi naweza badilisha yangu by the way, si ngumu.
we can form our voices to money.
Si tunaweza.
Mimi kwanza naweza hiyo kitu.
Hata mimi niko sawa. Amen.
Hallelujah.
Ukipata uko broke kidogo, Roho ananiambia.
If I am broke a bit, the Spirit is saying,
Brrr, naona kuna mtu hapa.
I see somebody here.
Nyanya yako alikuwa anavaa kitenge.
Your grandmother.
Kila nyanya yako huvaa kitenge.
Wanyanya wote wanavaa vitenge jameni, wakishazeeka.
Oh, kuna mtu hapa boma yao kuna mti imejaa mti, naona mti katikati ya boma. Kwani nani hakuna mti kwao?
Boma ya kina nani haina mti?
Naona hapo kwa gate kuna mtu alipanda kitu, ndio maana upati kazi. Kazi haupati juu uchumi ni mbaya na itatengenezeka because tuko kwa uchumi wa Mungu.
Kazi upati because of the economy status of the country. Yours is in the economy of God.
Nikikumbuka sijalipa rent.
If I remember, I'm not paid my rent.
I appreciate Gertrude. Gertrude, usilale baby girl.
Do not sleep.
Gertrude, we are releasing a sound mind. She's not a given up case, eh? Mtoto ameingia chini ya kiti, Gertrude pia ameingia kwa nini? Kwa nini ile blanketi inaitwanga Raymond. Amen. Hallelujah. We are releasing a sound.
Hallelujah.
Toa mtoto chini ya kiti. We are releasing a sound mind.
In Jesus' name.
In the name of Jesus, right? The inner man has to be fed.
Nafsi lazima ilishwe.
Hakuna shortcut.
There's no shortcut.
Sitawadanganya, nitawauzia mchanga, niwauzie sijui anointing oil.
I can't cheat you. I'll sell anointing oil here.
Naona mtu kuna jirani nyumbani anakusumbua. Hata mimi as I speak kuna jirani ananisumbua hapo, si ni kweli?
Majirani tu huwa wanasumbua nyumbani.
Si majirani husumbua nyumbani.
Wanasumbua tu.
Hata James kwako Kisii wajirani wanasumbua. Hata wajirani wanaokota sijui mguu, sijui naona mtu aliokotwa mguu. Kumbe ni ulitembea mguu ikachoka. Mguu yako haikuokotwa.
Nobody picked your footprints.
Hata mimi mguu yangu inaniumanga, iliokotwa.
It wasn't. You just tired.
I'm tired.
Ni kuchoka tu.
Naona mtu hapa unaotanga ndoto mbaya. Okay, ndoto mbaya si watu wote.
People just dream.
Lete sadaka 2,000.
Bring 2,000 as an offering.
You have the word of God.
Una neno la Mungu.
Rebuke every familiar spirit.
Kemea kila maroho za kwenu.
You have the power.
Unao huo uwezo.
God has given you authority to rebuke.
Mungu amekupatia mamlaka kukemea.
God has given you authority to pray.
Mungu amekupatia mamlaka ya kuomba.
God has given you his spirit.
Mungu amekupatia roho wake.
Yes, I can pray for you as a servant of God.
Ndio unaweza ombewa na mtumishi wa Mungu.
We can join our faith.
Tunaweza unganisha imani.
But you also have the ability to pray.
Lakini unao uwezo wa kuomba.
Prayer to the intercessors.
We've not left prayers for intercessors.
We all have the ability to pray.
Sote tuna uwezo wa kuomba.
Ephesians 5:1.
Waefeso 5:1.
We shall not read because of time.
Kwa sababu wakati tutasoma.
The Bible says, be imitators of God.
Maana anasema na mkamwige Mungu.
Your words are a powerful tool.
Maneno yako ni silaha yenye nguvu.
You have the authority to legislate.
Una mamlaka ya kutengeza mambo kwa roho.
Whatever situation you're going through, as a woman like me, maybe you're going through something in your marriage.
Chochote unachopitia kama mwanamume kama mimi, pengine unapitia jambo kwenye ndoa, usitafute
Do not look for advisors.
There.
And especially wamama.
Mostly women.
Si tunabebwanga tu ufala.
We just carry.
Sio uongo. Wanaume kitambo wakonvinsiwe kitu.
Before you convince a man,
Hata mnaonaje hizi makanisa wale watu wanakuanga wengi ni akina nani?
in church, in these churches that we see all these fracas,
You can easily be convinced.
unashawishika haraka sana.
Wacha nikuonyeshe pahali nilienda.
Let me show you where I went.
Bwana yangu alikuwa ananisumbua.
My husband used to do A, B, C, D.
You have the authority to pray.
Una mamlaka ya kuomba mwenyewe.
Sasa naweza sema na Kijaluo, hey. Yeah. Usiende kwa watu ambao they have contrary spirits.
Usiende kwa watu ambao wana roho ambazo zinakinzani na Roho Mtakatifu wa Mungu.
You are able to pray for your children.
Una uwezo wa kuombea watoto wako.
You are able, oh my goodness, amen. You are able to pray for your marriage.
Amen. Una uwezo wa kuombea ndoa yako.
Juu vitu watu wanafanya hapa katikati ya wiki, my friend.
Because things that people do at the midst of the week.
Watu wametembea mpaka sijui Kayole huko chini kuenda kutafuta sijui nabii nani.
Watu wameenda Kayole huko Mshomoroni huko kutafuta.
Huyu nabii ni sauti tu ndiye amebadilisha, hakuna kitu kingine.
He just changed his voice, nothing else.
Sauti tu.
It's just a voice na nguo.
Eh? Ile pesa umeachiwa ya chakula umeacha kwa nabii.
Pesa ya chakula umeapatia nabii.
Ikifika jioni vita kwa nyumba.
In the evening, war erupts at the house.
Unarudi kwa nabii anakuambia ni vita ni kwa sababu hujatoa sadaka.
You go back, he said, ni mzunguko tu wa mambo.
Oh. So it is a cycle. To the real altar.
Njoo kwa madhabahu.
Pray.
Omba.
Tell your inner man to love the Lord.
Ambia mtu wako ndani akampende Mungu.
Because there are strongholds out there.
Maana kuna ngome pale nje
And they defile your thoughts.
na zina najisi mawazo yako.
They defile your thoughts. They take your thoughts. Unajua ukiona, okay, na sisemi kwa ubaya, ukiona kanisa yenye wanasema usiendeko kanisa, usiendeko hata kwa conference, Roho Mtakatifu ako hapa peke yake, something is off.
If you find a church they are encouraging you, usiende sijui kwa conference, sijui usiende nini, it's just there. Kuna kitu si sawa.
We give you permission to go to churches that speak the word.
Tunawapa nafasi na ruhusa ya kwenda kwa kanisa ambao inazungumza neno la Mungu.
Kama kuna conference kwa Bishop Justus, my father, we go and we listen.
If there's a conference at our bishop's church, tunaenda tunasikiliza.
Lakini usijibebe tu uende, utaenda udifailiwe, utaenda unajisiwe.
But don't just carry yourself, you'll be defiled.
Amen.
Amen.
I love you people so much.
Anawapenda sana.
Na siwezi penda kuona mtu mmoja akipotoshwa.
And she can't be happy seeing one getting lost.
Make sure that you work on your inner man.
Hakikisha unafanya kazi nafsi yako.
Because when you work on your inner man, even when the challenges come, the Spirit of God will give you a way.
Maana unapofanyia kazi nafsi yako, hata changamoto zikija, Roho wa Mungu atakupa njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Speak positive.
Zungumza maneno mazuri.
Even when the battles are strong,
Hata vita vikichacha,
just say, I am more than a conqueror.
sema mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror in Jesus.
Sema mimi ni zaidi ya mshindi.
Kwa barabara ukitembea unasema, I am more than a conqueror.
As you walk along the streets, you say mimi ni zaidi ya mshindi.
The battle may be hot, but I know my Redeemer liveth.
Vita vinaweza kuwa vimezidi, lakini najua mkombozi wangu yuko hai.
Tayari unaanza kujikomboa.
You have already started delivering yourself.
Tayari unaanza kupokea uponyaji.
You have already started receiving victory and healing.
Amen. The walk of faith is a very, very sweet walk.
Mtembeo wa imani ni mtembeo mzuri zaidi.
You have the power within you.
Una nguvu katika ndani yako.
You have the power to speak it.
Una uwezo wa kutamka.
You have the power to legislate it.
Una uwezo wa kukiri.
Because you are the image of God.
Maana wewe ni mfano wa Mungu.
Today we are bringing down every stronghold.
Leo tunaangusha kila ngome,
Every patterns of negative thoughts.
kila misururu ya kuleta vitu viovu,
Every patterns of thoughts of feeling that you're not good enough.
kila misururu ya mawazo ya kujihisi hauko una ubora wowote,
Because the enemy has a way of deceiving you.
kwa sababu adui ana njia ya kukudanganya.
Anakuambia, you're not good enough.
Anakwambia wewe usika hujatosha, wewe uko bora.
The enemy has a way of reminding you your past.
Ana uwezo wa kukumbusha nyuma yako.
Oh, look at your family.
Hebu angalia ulikozaliwa.
Look at this, this, this. It doesn't matter. I am faithing it to materialization.
Haijalishi, mimi ninafanya mpaka itimie.
It doesn't matter if our family is the poorest.
Haijalishi hata kama familia yetu ndio maskini hohehahe.
It doesn't matter if nobody has ever driven a car.
Haijalishi hata kama hakuna aliyeendesha gari.
That one is not whatever, it is not a factor.
Hiyo mimi kwangu sio jambo.
What matters is that I am born again.
Kinachojalisha mimi nimeokoka.
I am able to speak something and it can come to materialization in Jesus' name.
Nina uwezo wa kuzungumza kitu na kitatimia kwa jina la Yesu.
Hallelujah. It doesn't matter.
Haleluya.
It doesn't matter.
Haijalishi, haijalishi.
Hiyo kitu naimbanga kila siku.
She says this every day.
We were the poorest. Mimi na apostle. In fact, hey, wololo yai. Hallelujah. You know, there's something Bishop said the other day.
Hallelujah. Kuna kitu askofu alisema ile siku nyingine.
Hadi nikajihurumia. Nikienda kuhubiri kwa conference. Ushaijihurumia? Nani ashaijihurumia?
Have you ever have your self-pity, pity yourself, sympathy?
I knew Bishop when I was still a girl. I was like in my 20s, right?
Akiwa msichana katika umri wa miaka 20.
In fact, alikuwa anadhania bado niko shule. Alinipata kwa library ya church. Si niliwaambia nilikuwa napenda kusoma.
She used to love.
Akanipata kwa library.
He got her at the library.
Akaniuliza, "Hujaenda shule msichana?"
You've not gone to school.
Nikamwambia, "Nimefanya form 4." Akasema, "Ume," na nilikuwa mkonda. Sasa, I used to be very slim.
She used to be very slim.
By the time I was doing form 4,
Akimaliza kidato cha nne.
hata skirt hakuna yenye ilikuwa inanitosha. Amen.
Amen.
Uko shule? Nikamwambia nimemaliza shule.
You not to school. I'm done with my school.
And then the years went by, the years went by.
Miaka ikasonga, miaka ikasonga.
And the other day when I was going to minister in the conference,
Na alipokuwa anaenda kuhubiri kule kwenye conference, Bishop said,
Bishop alisema, the day I was joining this couple, and I'm saying it without any shame.
na anasema bila hofu yoyote na aibu yoyote,
Bishop alisema kwa conference, ati siku nilikuwa najoinisha hao watoto wawili na tutaka watoto, sisi ni watoto kwake.
they are children to him, right?
Ati kama kuna harusi nimeshawahi lia,
If there is a wedding he has ever cried for, it was the wedding for these two people.
ni hao wa vijana wa vijana. I was wondering how these people were going to survive.
Alikuwa anashangaa wataishi aje.
We were poor.
Walikuwa fukara.
Tulikuwa tumesota. Mimi na Jeremiah, tulikuwa, if Msoto was somebody, it could have been us.
Kama msoto ilikuwa ina jina, ilikuwa basi yao ndio jina hiyo msoto.
Sisi, no, Msoto ndio ile. Amen.
Msoto ni wale
We used to walk to church.
walikuwa wanatembea kuja kanisani.
We were broke men.
Walikuwa hawana kitu.
But what we did, we faithed it.
Kile walichofanya,
We faithed it to materialization.
walimaanisha hadi ikatimia.
Niliambia Mungu hapana.
She told God, no, I am your servant as others.
Mimi ni mtumishi wako kama wengine. Mimi ni mwana wako.
I am your child.
I am your child.
Mimi ni mtoto wako.
And there was a day we were going to see another bishop anaitwa, nimesahau jina yake, hapo hapo nyuma Nyayo, ni Mkongolese.
Kuna bishop alikuwa anaenda kuangalia kule Nyayo Mkongo.
There's something we wanted him to assist us with.
Kuna kitu alikuwa anataka awasaidie.
Na akachelewa kidogo.
And he delayed for some time.
Na tulikuwa tumesimama hapo karibu gate A. Hiyo tu gate A pale unaingianga na ukienda kwetu.
That gate that you normally just use as you go to the home.
And so as we were waiting for the bishop, the people were entering with cars and
Wakimsubiria yule askofu, watu wanaingia na magari na nini.
nikajiambia, hawa.
She said, hey,
Na hawa watu wanaishi hapa ndani.
these people that they stay here,
Hao ndio walizaliwanga na akina nani?
who gave birth to them?
Mpaka naambia Jeremiah, hawa watu wanaishi hapa Nyayo.
These people that live here, what did they do that you have not done?
Ni nini wamefanya yenye si hatujafanya? Where have we gone wrong?
Tulifanya nini mbaya?
Pastor told me we are not, we are on the right track.
Hapo sasa kwambia tuko sawa.
And that is why I say, faith it
Na ndio maana anasema maanisha hadi itimie.
to materialization. It is possible.
Inawezekana.
Usijidharau.
Do not despise yourself.
Na nikaanza kusema mimi I'm the child of God. God has not called me to struggle. God has called me to serve him.
Na akasema mtoto wa Mungu, Mungu hajamuita ang'ang'ane, Mungu amemuita amtumikie.
Oh, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I'm talking to somebody today who is almost giving up hope.
Nazungumza na mtu leo ambaye ako karibu kukata tamaa.
I'm talking to you today.
Nazungumza na wewe leo.
There was one year I remember nilikuwa naimba hii wimbo ya wewe ni je asiyo ingine imupenda. Sasa mimi nisaidie ni gani? Asiyo imeenda. Sijajisahau hiyo siku nikiimba hiyo wimbo. Yeah. Niambie nini wimbo mupenda? Yote. Wewe nani amesema hiyo? Oh, ulikuwa kwa tumbo ukisikia. Sasa
Now
I remember kuna siku tukaenda ibada. Unanisikia?
they went somewhere for a fellowship.
Hii yetu tu.
Now the church was locked
Tulikosa tao. Unasikia tao?
because we didn't manage 1,000 shillings
Tao. Angalia jirani mwambie tao. Kanisa imewekwa padlock extra.
to pay a rent for the church. Now the church was locked.
Fanis, mnakumbuka Fanis mtoto wa Flo, marehemu?
You remember Fanis?
Si mnamjua kwa university, sasa yako kwa university.
Now she's at Moi University.
Fanis ndiye alikuwa ameletwa kanisa, alikuwa na wiki ngapi? 2.
2 weeks.
Mrede kama nyanya, jua inamchoma, unajua tuko nje.
We are just out there.
We are fellowship out in the sun.
Tunahubiria, tunafanya ibada pale nje.
Huyu Joy ndio sasa alikuwa kwa tumbo.
Joy, she was yet to be born.
Nausea inanimaliza. Wamama wanaelewa hii maneno. Unasikia kutapika, unasikia sijui kunywa kwa maji, kule sukari nguru. Si mnajua historia wa mama.
Ladies, you know the experience.
Wanaume wanaweza kosa kujua. Na at the same time tumefungiwa church.
Hiyo Imefungwa.
Hata nikitamani kukula kitu siwezi afford.
If she desires even to eat something, she can't afford.
And then now there was this year I was singing.
Na kuna hiyo wimbo alikuwa anaimba.
Asubuhi tukitoka Lameni, caretaker alituambia, we, nyinyi wawili.
Asubuhi when they were coming from home, caretaker told them, you, I see you.
Nyinyi wawili.
I see you two, you two, you two guys, I see you.
Mkirudi hapa bila rent, mimi hamtaninenia lawama.
When you come back without rent, you don't put it on me.
Eh? Si tushavaa hizo masuti zetu tunakaa mchache, eh?
They have already wore their suit, they have gone to church.
Na tunataka kutembea halfway. Unajua si ati tunakaa kwa Serena.
They are not coming by car.
Fare haitoshi, fare tukipiga hesabu inatufikisha na hakuna ya kurudi.
The first self, it is not enough for them to go to church and back home.
Caretaker ameshakupea onyo.
Caretaker has already warned you, caution.
And I was there saying, yote yanawezekana, yote. Na nikisema yote, nakumbuka mai ya kelo, kuna vile nitapata padlock kwa mlango.
It is a possibility I will get another padlock at home.
Na niko tu palipo Yesu. Na mimi nikaendelea tu kung'ang'ana.
And she continued struggling and singing the song.
Na sadaka ikatoka 26 bob.
And the offering that day, it was very much, 26 shillings.
Sijaisahau hiyo, nitasema mpaka nifike miaka 100.
That you speak of it until
26, yani mbao na sita.
20 shilling and 6 shilling, 26 bob.
Caretaker ashatuambia, number 2, stove imezimika.
Caretaker amewaona. Number two, the stove doesn't have kerosene.
Makosa tulifanya, tulichemsha maji ya kuoga ndio tupike chai. Kumbe tungeanza na chai. Ikazimika kama hakuna kitu mbaya kama chai haijachemuka.
They were
Afadhali hata ipandeko, eh?
better ipande tu kidogo hapo hivi.
Ipande irudi chini, si ndio?
Right?
I'm talking about a God of impossibilities.
Nazungumzia Mungu ambaye anatenda yasiyowezekana.
Rafiki yetu mwingine akatuandikia barua refu.
One of their friends wrote them a very long letter.
You have to reconsider.
Mfikirie na mfikirie vizuri.
Are you sure you have been called to be pastors?
Mna uhakika mmeitwa muwe wachungaji?
Reconsider.
Mfikirie na mfikirie na mfikirie vizuri.
Things can press you in this world.
Mambo duniani yanaweza kufinya.
Mimi kama vitu zilikuwa, yani mpaka natamani kunyeshe nivae gumboots, juu sina kiatu kingine.
Pressure. She used to desire rain to rain so that she wore her gumboots.
Juu huwezi vaa gumboots jua ikiwaka, si ndio?
You can't wear your gumboots when it's shining, when the sun is shining.
Nasema aki oye, aki si leo kunyeshe, nivae kwa gumboot, ndio ni change fashion.
So that she changed something to wear at the feet.
Amen. Umeshawahi change fashion na gumboot wewe?
Mabadilisha kushona gumboots?
Hata Gertrude hajaibadilisha. Amen. It was that bad.
Amen. Ilikuwa vibaya hivyo.
But there is a God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
Let your inner man always desire God.
Wacha utu wako wa ndani siku zote atamani Mungu.
When it is shining, when it is raining, when it is muddy, when things are not working.
Kukuwe na mvua iwake, nini ifanyike, mambo yatakuwe mabaya kuwe mazuri.
One day if I give you the story of our life,
Siku moja akiwapa hadithi ya maisha yao, mtajua kuna Mungu mbinguni.
you will know there is a God in heaven. Nikifungiwa kioski yangu Kayole, mshaonanga picha ingine nimekonda kando ya kiosk. Naekanga hizi vitu kwa status kwa sababu.
She always put this on status with a reason.
Na kuna watu ucheka, hata kuna ingine mtu alicheka akaniambia kia nani, hii ni aibu. Nikamwambia si aibu, ni ushuhuda. Nilikuwa nimekonda.
Somebody said, this is shame. This is a testimony.
Nimebeba Joy na Jim amesimama hapo pia anakaa tu ni kama ametoka Amazon Jungle. Apostle pia ndio huyo amekonda hapo kando yangu, tunakaa tu mazombi zine. Amen. At least Joy ndiye alikuwa anakaa hapo mrembo juu ni mtoto. Amen. Mpaka mtu akaniambia, "Hey, hii nayo imezidi."
Somebody said, these are, huu ni ushuhuda.
It is a testimony. Hii kanisa nikiona sioni mtu alikuwa amekonda kutuliko tukiwa wawili.
In this church, if she could see, nobody is
Hata ile siku tutakuwa na screen, mimi sitasikia aibu.
The day that we'll be having a screen, she won't get shame.
Kwanza hizo enzi tulikuwa tumezeeka kuliko vile tuko sahi.
Those days they were older than now.
Unaweza sema hii ni picha yetu ya mbele ya mkitoka.
Unaweza sema hii picha ya 2090.
Kumbe ni ya 20, 205, sijui 201.
Na ni ya 206.
Let me tell you there is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
Tulikuwa tumezeeka kuliko vile tunafanana sahi.
They used to appear older than how they are appearing now.
Msoto inazeesha. Wacha upate do.
Brokenness will make you old.
Unaweza sota mpaka ukae nyanya ya mtu. Aje shosho karibu.
You may be grandfather karibu babu, kumbe ni hata tu mdogo.
Kumbe wewe tu ni msichana mdogo. But there is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
I'm talking to somebody today who walked in this door.
Nazungumza na mtu leo ambaye ameingia leo hapa.
You were almost giving up,
Ulikuwa umekaribia na kukata tamaa, ukifikiria imekwisha.
thinking it is the end. Talk to your inner man.
Zungumza na nafsi yako.
Your inner man will give you strength
Nafsi yako itakupatia nguvu kwa Roho wa Mungu.
by the Spirit of God. Nimemaliza ushuhuda ya leo.
I'm done with the testimony for today.
Tunaweza andika kitabu.
We Can write a book.
But there is a God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
It is 1 p.m. sharp. Najua kukeep time.
Saa 7 za adhuhuri saa za Afrika Mashariki.
We just want to do a prayer.
Nataka tufanye ombi.
If you're here and you're going through